Mzee Fi, Sheikh Fi, una dakika 10 za kusema na umma huu. Hiki chombo hiki kinachochukua hapa kitapeleka habari hizi TBC. Yawezekana mwanzo mlikuwa hamjaelewa, sasa muelewe. Al-Bahari yatarusha, TBC itarusha kwa siku itakayotajwa. Kama huna namba ya imamu chukua ili akutajie kitaruka lini. Aswali Mtume Muhammad.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wasallam alladhi abda al-amanata wa nasaha al-umma wa kashafa al-umma wa jala adh-dhulma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Wa ba'd. Ama baada kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehema za ziada kipenzi cha umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza nipende kumshukuru sana Allah tabaraka wa taala kwa kunijalia katika hadhara kubwa kama hii, kwa kupewa maiki nizungumze na umma huu. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akanichague tena niende peponi. Na sio mimi, tuna nyinyi wote twendeni peponi kwa pamoja. Na inshallah Mwenyezi Mungu atutoe hapa hatuna dhambi hata moja. Ama katika dakika hizi 20 nilizopewa, mbona mnarudisha nyuma tena? Mashekhe, nimepewa dakika 20. Nimepewa dakika 10. Basi natosha. Na elimu yenyewe ndogo vile vile. Ndugu zangu katika imani, sisi Waislamu Mwenyezi Mungu ametupenda sana. Mada yangu, Mwenyezi Mungu Waislamu ametupenda sana. Yako mengi lakini muda hautoshi na elimu yenyewe ndogo. Nitataja matano yatakuwa yametosha kwa haraka haraka. Jambo la kwanza, sisi kutumba kwa binadamu ni jambo zuri na kubwa ajabu. Katika wanadamu tumependeza sisi wazuri. Sallu ala nabi. Na kama unataka kulijua hili, ukitembelea wanyama ndio utajua kwamba sisi Mwenyezi Mungu ametupenda. Maana kuna wanyama wengine sura zao mbaya sana. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, Mwenyezi Mungu ametupenda kutuletea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo la tatu, Mwenyezi Mungu ametupa sisi kwa Waislamu. Jambo la nne, katuletea Qur'ani, maneno yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la tano, tunapitia kwenye ndoa, tunaoana sisi, hatufukuzani kama wadudu. Njoo nitolee bwana. Nitolee haraka. Majambo matano haya nimeyataja kwa haraka haraka. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani anasema, laqad manna Allahu 'ala al-mu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum al-kitaba wal hikma wa in kanu min qabl la fi dhalalin mubin. Sadaqa Allahu al-'aliyyul 'azim. Kwa yakini Allah mwenyewe anasema, kwa yakini nimekufanyeni ihsani ni Waislamu pale nilipokupelekeni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kutokana na nyinyi wenyewe mlivyo, yani binadamu wenzenu. Hii ihsani kubwa Mwenyezi Mungu ametugawia sisi Waislamu. Hilo la kwanza. Lakini la pili, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, Sikumpeleka huyu bwana mtume kwa upuzi, isipokuwa iwe rehema kwa viumbe. Mwenyezi Mungu katumia falsafa pana sana. Hakusema nimewapeleka kwa ajili ya watu, kasema nimempeleka kwa ajili ya viumbe. Wewe ukimchukia bwana mtume, samaki watampenda. Unaona Mwenyezi Mungu alivyotumia hikma. Wewe ukimchukia, wanyama watampenda bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hili alilijua wakati anaumba mbingu na ardhi, alijua itafikia wakati watamwekea kisokolo kunyo bwana mtume Muhammad. Wama arsalnaka illa kafatan linnas bashiran wa nadhira walakinna akthara nnasi la ya'lamun. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Allah anasema nimempeleka bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa watu wote duniani, kwa watu wote. Maana yake ukimuona mzungu huyo umma wa bwana mtume Muhammad. Lakini baadhi ya watu wengi habari hizi hajui, hawanazo hizi. Na ndio maana kama hujamjua bwana mtume kwa undani wake, basi utasema mengi. Lakini ukimjua bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa undani, hutomletea chochote, hutaki ushahidi wowote. Nitaparudia na kandamiza hapo hapo, nimshie dakika zangu zile. Ukimjua bwana mtume Muhammad hutomletea chochote katika kinywa chako, bali utampenda bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyewe kasema in kunta ta'ashqu mutfi mahabbatihi, ikiwa kweli unanipenda mimi, kufa hajakuwa unanipenda mimi. Naam. In kunta ta'ashquhu mutfi mahabbatihi, ikiwa kweli unanipenda mimi, bwana mtume anasema kufa hali ya kuwa unanipenda mimi. Dakika zile zishakwisha, bado tano, bado. Kwa hiyo sisi tuna haki ya kumtangaza, tuna haki ya kumwenzi, tuna haki ya kumswalia sana sisi bwana mtume Muhammad kwa kazi alizozifanya hapa duniani. Tuna haki ya kumtangaza, tuna haki ya kumsifu, tuna haki ya kumswalia, tuna haki ya kumpenda katika nyoyo zetu sisi bwana mtume Muhammad. Hii ni haki yetu sisi Waislamu kutamba naye sisi bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam popote pale. Na ninakuibieni siri kwa sababu mashehe wanajua na nyote mnajua. Ninakuibieni siri tu halafu nikakae chini. Bwana mtume Muhammad kama atakuwa amekuingia moyoni mwako na kama utampenda kweli kidhati, majambo matatu yatakuepuka. Mengi lakini matatu. Narudia tena, ikiwa kweli umemshiba Mwenyezi Mungu, ikiwa kweli unampenda bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukimpenda bwana mtume, majambo matatu yatakuwa yamekuepuka. Jambo la kwanza, hutofedheheka. Ukimpenda sana bwana mtume Muhammad, jambo la kwanza, hutofedheheka, utatembea kifua mbele. Jambo la pili, hutoaibika. Maana kuna kufedheheka na kuna kuaibika, vitu viwili tofauti. Kama unavyoona akili na maarifa, vitu viwili tofauti. Akili kitu kingine na maarifa kitu kingine, wala usivichanganye. Akili inaweza ikafanya kazi alafu inafeli. Mfano, ajisemea babangu anatoa na mfano. Mfano, unaweza ukafungua kitu, kwa mfano hao wenzetu ni magari, na kwa mfano wa magari, unaweza ukafungua tairi ikagoma, ukaona sasa nichukue nani msumeno nikate. Akili ishafeli. Kile unachokikata manake dukani kinauzwa 300,000. Maarifa anasema wewe akili huna akili, kaa pembeni. Maarifa yanakuja anasema tia mafuta ya nazi na mafuta ya taa, italegea. Utapata kufungua kwa wepesi, kwa sababu akili huna akili wewe. Yanakuja maarifa, unatia pale tayari inalegea, alafu unafungua na sasa nilichelewa sana, ningetia tokea mwanzo. Mwanzo ilikuwa unafanya akili, akili imefeli na kuja maarifa.
Sallu ala nabi. Kwa hiyo vitu hivyo vyote Mwenyezi Mungu katufanyia sisi Waislamu, katupa maarifa, katupa na akili. Unajua nikwambie ni kidogo naibia kidogo. Hapa naibia kidogo. Unajua kuna watu wengine akili yao haina akili. Hii nimeweka kando kidogo, tafadhali mabwana. Isikike.
Weka isikike Shafi bwana. Sallu ala nabi.
Kuna watu akili zao hazina akili. Nakupa mfano mdogo tu. Nakupa mfano mdogo. Tulia hapo hapo. Mtu kazaliwa, kanyonya kwa mamake. Mamake kamchapa alipokosea. Alafu anakuwa Mungu. Nimekuibia ni tu akili hiyo kidogo. Si mnanielewa? Hapa si naweza nikakamatwa sijui hapa pata kwenda kupata. Bado dakika mbili.
Sallu ala nabi.
Allahumma salli wa sallim ala. Ndugu zangu katika imani, wasia wangu siku ya leo, nimeambiwa bado dakika mbili na rafiki yangu Mpeta, maana huyu rafiki yangu sana. Namalizia tu dakika mbili. Mabwana, kazi hii si tusiache ya kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tutapata majambo matatu. Jambo la kwanza, hatutofedheheka wala hatutoaibika. Na jambo la tatu, ukimswalia sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam utamuota ndani ya ndoto zako. Jambo la tatu, ukimswalia sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kile unachokitaka katika nia yako, basi utamuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye ndoto. Atakujia Bwana Mtume Muhammad, na ukimuota Bwana Mtume ndo yeye Bwana Mtume. Waislamu sisi tunapendwa sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katupenda sana, katupa Qur'ani maneno yake, katuletea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kiwe kiigizo kwetu Bwana Mtume. Jambo la tatu la haraka haraka, na malizia dakika mbili hizo niachie Bwana Mpeta kwa haraka haraka. Jambo la tatu na la nne na la tano, katupa Qur'ani, katupa mwongozo. Maanake Qur'ani maneno yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haya yote katugea sisi Waislamu. Wacha hiyo sasa, nikupe nzuri kabisa, katupa pepo, tunaingia sisi Waislamu. Pepo hawezi kuingia mtu hivi hivi. Tumewekwa sisi Waislamu tu, tutakwenda na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peponi. Sallu ala nabi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa salamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bado kidogo.
Naam.
Kuna vitu vyangu bado navyo.
Achukua. Na mimi niwe radhi kusema kwa haraka haraka, mzee siwezi.
Ala, subiri kidogo.
Haya, chukua kingine.
Mambo taratibu.
Basi inshallah mzee Mpeta.
Kuna maarifa na akili.
Basi chukua hiyo.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Mngeyapata wapi hapa? Siri mmeipata hiyo. Watafaulu wale wenye kuyabeba haya maneno na wakayafanyia kazi. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Na baada ya hapo hivi sasa ni fursa ya Imam Juma Farijala, yeye pamoja na waumini wa hapa ndio mmechukua jukumu la kutualika. Basi ni nafasi yako ya kusema lolote kabla hatujaelekea kwenye dua. Na muombe Imam pale, tafuta ile barzanji uje kusomea Koba, njoo tusomee dua Allahumma ya basit au Sheikh Saidi Pepo, isome mpaka tuipate pepo. Njoo seme maneno. Umenusurika Koba.